SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Tunamshukuru Mungu kwa upekee sana. Jioni ya leo tulivu kabisa tumerejea katika viwanja hivi tukiendelea kubarikiwa na mikutano hii inayoleta tumaini katika dunia iliyojaa hofu. Ninaendelea kutumia nafasi hii ya pekee kualika ndugu, jamaa na marafiki ambao tumewafikieni huko majumbani na wale ambao mmefika katika viwanja hivi. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Ni bahati ya pekee kufika kwenye viwanja hivi ili ubarikiwe na masomo haya mazuri kabisa ya afya, masomo ya kaya na familia. Ndoa zetu zina matatizo, kwa hiyo uponyaji umefika kwenye mikutano hii. Na hivyo basi, kama nilivyokwisha kusema, na mara nyingi watu wanauliza kwa nini msiwe mnahubiri tu injili, mnahangaika na mambo ya afya na mambo ya ndoa? Ambia kwamba shetani hajafa, bado yuko kwenye ndoa, kwenye afya anajua. Akikukamata kwenye afya anakupeleka mapema. Akikukamata kwenye ndoa ikishindikana hapo anajua kabisa, anacheza ndoa, afya hapo kaburini. Kwa hiyo lazima ni mpango wa Mungu tujue kwamba tujifunze juu ya afya, lakini pia juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo tumejifunza jana, tulikuwa tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu, namna ambavyo ulimwengu umedanganyika katika masuala ya ibada. Mungu alitupatia agizo lake akaweka katika maandiko ya kwamba ni agano la milele lisilobadilika, lakini mwanadamu akatangua kile ambacho Mungu mwenyewe alitangaza kwamba kamwe sitotangua wala kubadilisha neno lililotoka katika kinywa changu. Na mwanadamu yeyote atakayeongeza au kupunguza ataitwa mdogo katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Na tukaona mtu awaye yote akisema ameshika amri za Mungu lakini akakosea kwenye moja tu, amekosa juu ya yote. Tena Biblia ikaenda mbali kwamba huyo ni muongo, hata kweli haimo ndani yake. Sasa na niwashukuru waimbaji jioni ya leo wametupatia wimbo ya kwamba majaribu yako mbele yetu, twayaona maajabu yakitokea yakitendeka duniani. Je, ndugu yangu, unajipanga vipi kusimama na madanganyo haya? Na haya madanganyo katika kipindi cha mwisho yanateka yumkini hata walio wateule katika namna ya mazingaombwe ambayo yameingia katika vazi la Ukristo, pamoja na miujiza na kila aina ya vituko vinavyofanyika katika nyumba za nini sasa za ibada leo. Leo somo letu linasema Roho Mtakatifu na kazi yake. Roho Mtakatifu na kazi yake. Kwenye masomo ambayo tulianza pale mwanzo, tulikuwa tunatambulisha Biblia na Biblia kwamba iliandikwa kwa uwezo wa nguvu ya Mungu na waandishi waliongozwa na Roho namna gani? Mtakatifu. Kwa hiyo ukishataja neno Mungu, umeshataja hizo nafsi ngapi? Tatu za uungu. Ni ofisi moja. Ni tofauti tu katika majukumu ya kiutendaji, lakini ukishataja neno Mungu umeshakamilisha hapo vyote, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hao wote walikuwepo tangu mwanzo. Anaposema haya na tufanye mtu kwa mfano wetu, wote. Anaposema haya hawa watu wanajenga mnara wa Babeli, haya na tushuke huko, wakashuka. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu na kazi yake. Katika ulimwengu wa Kikristo leo kumekuwa na majadiliano makali sana juu ya kipawa cha Roho, kwamba mtu aliyeokoka lazima anene kwa lugha ama lazima aongee kwa lugha. Ukishasikia lugha, hapo ni lugha fulani isiyofanya nini, inakuwa haijulikani ama haieleweki. Siku moja nilipokuwa kwenye mikutano kama hii maeneo ya Msamala pale Ruvuma ama Songea, tulikuwa tunatembea kualika watu kama vile ambavyo tunatembea hapa, jamani njooni kwenye mikutano. Na tulipoingia, yule mtu swali la kwanza akauliza, nyie ni dini gani? Kabla hatujajibu sisi ni akina nani, anauliza mmeokoka? Sasa alipokuwa anauliza kwamba mmeokoka, mwenzangu tuliokuwa wote akajibu ndio. Halafu swali la pili lilofuata akauliza, je, mnanena kwa lugha? Sasa mimi nikiwa bado ninajaribu kutafuta namna ya kumjibu mwenzangu tuliote akasema ndio tunanena. Sasa nikawa namtazama tu kwa namna fulani, kabla nafikiria namna tujipange sawasawa kumjibu, akasema tunanena Kikinga, Kibena, Kihehe, Kiingereza, Kiswahili.
Amen.
Nikasema hiyo sawa sawa, hiyo imekaa sawa. Maana hizo zote ni nini? Ni lugha.
Ni lugha.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo kumekuwa na namna mtu anapokuuliza kwamba umeokoka, je, unampenda Yesu? Ukishasema ndio, kuna kitu fulani ambacho mtu anataka ajue ikiwa unanena ama unaongea kwa lugha fulani isiyo ya kawaida. Na mara nyingi hii lugha ambayo imekuwa ikitumika, ukifuatilia hapa duniani haipo, huenda hata mbinguni haipo, na kwamba iko wapi labda tutajua leo kwamba hii mara nyingi inakuwa inatoka wapi. Sasa tunapoenda kwenye maandiko matakatifu, Yohana wa kwanza 3 na ile fungu la 5, Mungu anaanza kufunua na kutuonyesha kipawa hiki au huyu Roho Mtakatifu kazi yao ni nini, kazi yake ni nini, ili kwamba tuweze kuona kwamba kama Mungu amekusudia wanadamu wanapoamua kumcha Mungu na kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yao, ameahidi kuwapa kipawa hiki. Na hiki kipawa, je, kila mtu anapewa? Na anapopewa, je, kwa ajili ya nini? Kwa kazi gani? Kwa kufaidiana katika lipi? Huenda hili ndo tutaliangalia sasa. Hebu tuanze kuangalia Mungu anatuambia nini katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 5. Neno la Bwana linasemaje?
Neno linasema, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Ndio. Kwamba kwa maana umetusomea Yohana wa kwanza 3 fungu la 5.
Ndiyo.
Sasa mtu anazaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Na katika kuzaliwa mara ya pili, kwa mujibu wa andiko ambalo tumeangalia sasa, tukija tuunganishe hapa, unagundua kwamba mtu anapozaliwa mara ya pili kuna fundisho ambalo Yesu alikutana na mwanamume mmoja aliyekuwa msomi wa baraza la Sanhedrin. Alipokutana na Yesu nyakati za usiku, huyu alikuwa ni jamaa mmoja mzuri sana, akaona hii ya kukutana na huyu mwalimu masaa ya mchana namna hii, na mtu na heshima zangu namna hii. Unajua haya mambo hata sasa hivi tumesema kwamba unapojihusisha kusikia habari za Mungu au kukaa kuketi miguuni pa Yesu usikie neno lake, watu wanakuona kama mshamba fulani hivi, umekosa mambo ya kufanya. Ila ukiambiwa kuna mechi halafu kuna miujiza mahala fulani, mtume au nabii amekuja, hapo ndipo mahala ambapo panaonekana kwamba ni mahala panapofaa sana. Yohana 3 fungu lile la 5. Yohana 3 na ule mstari wa 5, neno la Bwana linatuambia maneno haya yafuatayo. Yohana Mtakatifu Injili sura ile ya 3 na ule mstari wa 5. Anasema hivi.
Neno linasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Anasemaje? Ndio. Ndio. Yesu anamwambia huyu mwanaume ya kwamba amini amini na kuambia, anaitwa Nikodemo huyu, mtu asipozaliwa kwa nini?
Kwa maji na kwa Roho.
Kwa maji. Na kwa nini tena? Na kwa Roho haingii. Roho anapoingia ndani ya mwanadamu, Mungu akimtuma huyo akija, anakuja kukaza na amsadikishe mtu katika kweli yote ya Mungu. Hata bagua ya kwamba hili fundisho utachukua, hili utaacha. Anampeleka kwenye kweli yote ya neno la Mungu. Sasa twende tuone kazi za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Injili ya Yohana tena inaendelea kusema 14:26, tunaenda mbele kidogo hapo. Kazi za Roho Mtakatifu kwa mwanadamu, kwa mtu awaye yote aliyetoa maisha yake kwa ajili ya wokovu. Yesu anasema nini? Yohana 14 na ule mstari wa 26, sikia neno la Mungu linasema.
Linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyomwambia.
Linasema nini? Ndio. Ndio. Aha, kumbe huyo Roho atakapokuja atakuja kwa nani? Anakuja kwa kanisa. Kanisa ni nani? Ni mtu yeyote anapotambua kwamba yeye kwa yeye si kitu, ila Mungu akiingia ndani yake anaweza akabadilisha, akaondoa yale ya kale na kuishi na kuleta mambo mapya ndani yake. Kwa hiyo anapokuja kwa mwanadamu, huyu Roho anatufundisha kweli yote, hata bagua kwamba hili ambalo limeandikwa katika neno la Mungu, ambalo hilo Si kwamba linaishia mahala fulani, linaenda katika vizazi vyote, kwa kuwa yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo anapokuja anatufundisha na anatusadikisha katika kweli yote. Nenda na Yohana 16:13 mpaka 14. Angalia tena kitu kingine hapo Yesu anasema. Anasemaje mtu wa Mungu?
Neno linasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Linasema ndio.
Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena.
Ndio. Kumbe huyo Roho anapokuja anakuja ili atuongoze kututia kwenye kweli yote, hataongea yaliyo yake. Mungu akisema lazima uweze kutambua kwamba maagizo yangu, sheria zangu, hukumu zangu nimekupa kama ni kinga imara kwako, upate kuwa na mahusiano mazuri pamoja nami, kwa sababu amri za Mungu ni tabia ya Mungu. Roho akija hata sema kuna vitu viliishia kwa Wayahudi, kuna vitu leo tuko wakati mwingine tena ni agano jipya kwamba sasa hivi tuko huru. Huyo Roho anakuwa sio yule ambaye Yesu aliahidi ya kwamba akija huyu Roho wa kweli atatuelekeza, atatusadikisha kwenye kweli yote. Sasa hebu tuone mambo makuu manne muhimu ambayo Roho wa kweli akija. Namba 1, hutufundisha na kututia kwenye kweli. Anatufundisha halafu anatupeleka na kutukaza kwenye kweli yote. Jambo la pili, hutupatia nguvu ya kushuhudia wokovu kwa watu wengine. Kwa hiyo mtu akishapokea nguvu ya Mungu ndani yake anapata ujasiri, hata kaa anyamaze, ataondoka na kwenda kuambia na nani sasa? Na wengine. Na ndio tuko hapa unaona. Jambo la tatu, hutupatia haki, amani na furaha. Roho wa Mungu akija anakupatia nini? Haki, furaha na amani ndani yako, maana anakuja anaathiri yale yote ya kale na anayaondoa, anaweka mapya ndani yako. Na ndio maana anasema anaanza kutuendesha katika nini? Katika sheria zake. Jambo la nne na la mwisho, hutusadikisha juu ya dhambi na hukumu. Roho Mtakatifu anakufanya wewe muumini ama wewe Mkristo usijione kwamba tayari umeshakamilika 100%, kana kwamba hapo ulipo huna dhambi, huna hatia, uko ni kana kwamba uko mbinguni. Huyo roho wa namna hiyo, kuwa na mashaka. Roho wa kweli akiwa ndani yako anakufanya wakati wote ujisikie unamhitaji Mungu wakati wote, kwamba hujakamilika, na ndio maana unajikuta kwamba unahitaji kuomba, unahitaji kuhubiri, unahitaji kuwasaidia wajane, wahitaji na kadhalika. Hayo yote ndiyo Roho akija anakufanya kwamba ujisikie si kwamba uone umeshakamilika kana kwamba huna dhambi. Na kuna watu wanakuambia mimi nimeokoka tangu nimepokea wokovu, sina dhambi yoyote, hapa nilipo yani ni mtakatifu. Lakini siku mbili tatu unasikia huyo huyo kanisani hayupo, huyo huyo sijui kapatwa na nini, huyo huyo sijui kafumaniwa, huyo huyo sijui kafanya. Shetani ni nguvu inayofanya ushawishi ndani ya dhamiri zetu, na ndio vita inafanyika hapa. Sasa Roho hutusaidia nini hasa katika maisha yetu? Roho anatusaidia nini? Hebu tuende tuone Mtume Paulo kwa Wakorinto wa kwanza 12. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 7 mpaka ule wa 10. Roho hutusaidia nini hasa tunapokuwa tumempokea Yesu katika maisha haya? Roho Mtakatifu anafanya nini? Wakorinto wa kwanza 12:7 mpaka 10.
Ninasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho wa kufaidiana.
Anasema wa kufaidiana.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Ndio.
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Ndio. Ndio.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Ndio. Aha, kumbe kazi ya Roho Mtakatifu anapokuja anasema Roho anagawa karama kwa watoto wake waliompokea kama apendavyo. Roho wa kweli anapokuja hawezi akagawa karama moja kwa kanisa zima. Anagawa karama tofauti. Huyu anaweza kuwa mwalimu, huyu karama za roho, huyu miujiza, huyu uponyaji, huyu maombi, ili kufaidiana kwa ajili ya kulitegemeza kanisa, kama vile mwili ambavyo una viungo vingi, kuna vidole, kuna macho, kuna pua, kuna miguu, kuna vyote hivyo vipo kwa ajili ya kukamilisha mwili upate kufaidiana kila kimoja kwa kingine. Na ndio maana siku moja nilipoumwa, sijui nilifanyaje, kucha ilianza kuuma ukucha kwenye mkono, yani mpaka nalala macho, yani nanyanyua na mkono kabisa hivi, unapunga hivi usiku kucha. Kucha inauma kabisa. Ndio nikasema sasa hapa sijui ni bora au ni bora ya jino. Jino likiuma unasema bora kingeuma kitu. Yani kwenye mwili vyote vinafanyaje? Vinategemeana. Kwa hiyo Mungu anagawa karama kama yeye apendavyo kwa ajili ya kufaidiana na kulijenga kanisa. Halafu hagawi karama moja kwa kanisa zima. Angalia Wakorinto wa kwanza 12 fungu lile la 11. Twende pale mbele sasa, mstari ule wa 11.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Ndio. Aha. Kumbe huyu Roho kazi zake anagawa kwa kila mtu kama yeye apendavyo. Hawezi kujaza kama tulivyoona kwa kanisa zima kipawa hiki kimoja. Yeye anagawa. Huyu anaweza akimtembelea mgonjwa, akiongea naye tu, hata hajaomba, hata hajampatia dawa yoyote, mgonjwa anapata nini? Anapata amani, anajisikia faraja. Na ndio maana kuna wakati fulani mtu mmoja akasema hata wale wenye taaluma ya udaktari, manesi, kuna wakati fulani si ufanyike upembuzi, manake kuna wengine alipaswa awe barabarani trafiki, lakini sasa yuko wapi? Ndio wale unakuta vibao vinatembea kwa kina mama humo wodini, wa kina mama wanajifungua na vibao juu.
Hospitali.
Siku moja nikashangaa mke wangu nimempeleka hospitali hapo, alikuwa amechelewa, nikaondoka na kapikipiki nimpeleke. Sasa amefika hapo, yule nesi amenyanyua kadi ile akaitupa, mke wangu anaenda kuiokota kule. Halafu na katusi kadogo kadogo ndani hapo kanasindikiza. Sasa nikasema hii karama hii kwa wagonjwa hii sasa inakuwa ni tabu. Sasa tunachokiona hapa kwamba anagawa kwa kila mtu kama yeye apendavyo, ili kwa lengo la kufaidiana na kulijenga kanisa. Nenda kasome mstari wa 29 katika Wakorinto hiyo 12. 29 mpaka 31. Anasema nini tena? Kuna kitu kingine hapo ameongeza.
Nasema, je, wote ni mitume?
Ndio.
Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote watafasiri? Takeni sana karama hizi kuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Ndio. Kwa hiyo hapa unaona anaonyesha kabisa kwamba je, wote ni kuponya? Je, wote ni unabii? Je, wote ni lugha? Je, wote? Unaona kabisa kwamba kuna tofauti namna ambavyo Mungu anampatia kila mtu kwa kadiri ya yeye aonavyo, kulingana na karama ya kila moja namna anavyopewa. Nani wanapokea Roho Mtakatifu? Nani wanaweza kupokea Roho Mtakatifu? Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 na ule mstari wa 32. Nani wanapokea Roho Mtakatifu? Wakina nani? Matendo 5:32. Anasema nini?
Neno linasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Ndio. Ndio. Na sisi tu nini? Mashahidi wa mambo hayo pamoja na Roho namna gani? Mtakatifu ambaye Mungu amefanyaje? Amemtuma. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja sasa, ndio unaona tunaenda katika aya tuliyoisoma ya Yohana 14:15 mpaka 16 kwamba mkinipenda mtazishika nini? Amri zangu, kama mimi nilivyozishika nikakaa katika pendo la nani?
Amri zangu.
La Baba yangu. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba anampenda Mungu na nimeokoka, ni lazima huyo Roho Mtakatifu amsadikishe kwenye kweli ya nani? Ya Mungu. Amhakikishie kwenye ushuhuda ambao Mungu alishaelekeza kwamba ushuhuda huo ni pamoja na kuenenda katika kutii maagizo yote pamoja na amri za Mungu. Kwa Yesu ameshasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hivyo Roho Mtakatifu hutolewa kwa wale wanaomtii na kuzishika amri zake. Ipi karama muhimu sasa ndani ya kanisa ambayo kila mmoja anatafuta? Na hivi mijadala yote ya maswali haya yote, je, umeokoka? Na kama umeokoka, je, unanena kwa lugha? Ipi karama muhimu ndani ya kanisa? Korinto wa kwanza 14 na ule mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 na ule mstari wa kwanza, kuna maneno hapa Mtume Paulo anaongea kwa Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Anasemaje?
Neno linasema,
Linasema nini?
ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Aha. Utafuteni nini? Upendo na kutaka sana nini? Karama za nini? Za Roho, zaidi mpate kuhutubu.
Za rohoni.
Yaani unapopata nguvu ya Roho Mtakatifu, lengo la Mungu ni kutaka kufanya nini? Kupata kuhutubu ama kufundisha ama kuhubiri. Ndio kile ambacho sasa mtume anazungumza hapa, kwa sababu alishaanza kuona dalili za aina ya roho ambazo zimeanza kuingia katika ulimwengu wa Kikristo. Aina ya roho ambazo zina watu wanajaribu kupandikiza roho kama ni Roho Mtakatifu, lakini kumbe si roho yule ambaye Mungu alikuwa amekusudia. Lakini Mungu au Yesu aliwapa ahadi ya Yesu alitoa ahadi gani kwa mitume kuhusu Roho Mtakatifu? Aliwaambia nini? Luka 24 mstari wa 49. Luka 24:49 anasemaje?
Neno linasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaheni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Ndio. Yesu anawaambia kwamba kaeni hapa mjini hapo Yerusalemu ili wapate nini? Kaeni humu hata mvikwe uwezo utokao juu.
Juu.
Yaani uwezo alioahidi Baba, uwezo ule ili waweze kufanyaje sasa? Kushuhudia. Kwa kuwa Mungu alikusudia kwamba hawa mitume wapate nafasi ya kupeleka ujumbe kwa mataifa. Na sasa kuna kitu alitaka wapokee hapo, na hatimaye watakapotoka waende kwa ajili ya kazi ya kushuhudia na mataifa wapate habari njema. Ahadi hii je, ilitimia? Hii ahadi ambayo Yesu aliwaambia wakae hapo mjini wasitoke mpaka wapokee nini? Ile nguvu. Na utakumbuka siku ile ilipowadia, ile siku inajulikana kama siku maalum ya Pentekoste, wakiwa wameketi hapo, wakiwa wanaomba, wakiondoa tofauti zao, ndipo kukajaa uvumi kwenye ile nyumba, na ndipo zikashuka kama ndimi za moto kwa kila mmoja, ndipo wakajazwa nguvu na ahadi hiyo ikatimia. Tuone Matendo 2 fungu la kwanza. Matendo 2 mstari wa kwanza na ule wa 4. Neno la Bwana linasema katika Matendo 2 mstari wa kwanza na wa 4, ahadi ile ilitimia.
Neno linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja.
Linasema ndio.
4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Aha. Kumbe siku ile ya Pentekoste wote walijazwa nani? Roho, wakanena lugha nyingine.
Roho
Sikiliza hapo. Hapa anaposema wakanena lugha nyingine, hana maana kwamba waliongea lugha mpya. Tofautisha lugha nyingine na lugha mpya, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lugha nyingine ni ile lugha ambayo mtu anaongea alafu msikilizaji anaisikia. Nirudie kidogo hapo. Tofauti si kwamba walipewa lugha mpya, ila waliongea kwa lugha nyingine.
nyingine.
Kwa nini Mungu aliwapa uwezo huo? Ili iweje? Sikilize hapa, Matendo 2 fungu la 5. Ukitoka la 5 utasoma 10 mpaka 11. Matendo 2 mstari wa 5 utasoma mstari wa 9 hadi wa 11. Sikia neno linasema.
Neno linasema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ndio. Mstari wa 9.
Waparthi na Wamedia na Wamedi na Waelami nao wakaa Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia,
Ndio.
Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Ndio. Unaposoma aya hizi zinaonyesha kwamba wakati ule sasa baada ya mitume kupokea ile ahadi ya Roho wa Mungu alipoingia ndani yao, Roho Mtakatifu aliwapatia uwezo, kwa kuwa eneo lile la Yerusalemu watu walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali. Hapo utasikia watu wa Libya kwa maana ya Afrika, watu walitoka Misri, watu walitoka maeneo mbalimbali ya Mashariki ya Kati mpaka kuvuka mpaka ya Mashariki ya Kati mpaka Afrika, wako hapo. Na sasa lazima waondoke wakiwa wamepokea habari za nini? Za Mungu, habari za wokovu. Ndipo hawa mitume wakiwa wanahubiri kwa lugha yao, kazi ya Roho wa Mungu akawa sasa anawapatia uwezo wa kubadilisha sauti wanayonena kwa lugha yao, inapowafikia wasikilizaji wanasikia kwa lugha yao.
Amina.
Nafikiri inaanza kueleweka sasa. Yaani hapa anakuja Mchina, na kwa kuwa hapa hatuna mtafsiri wa nini wa kutafsiri Kichina, anapohubiri Kichina sisi tunamsikia kwa Kiswahili. Ndicho kilichotendeka wakati ule. Hawakuongea lugha ambayo hawa watu wanakiri kwamba haya matendo ni matendo makuu ya nani? Hawa watu, kwa sababu si watu wa kabila zetu, lakini wanaongea kwa lugha yao na sisi tunawasikia kwa lugha yetu. Kwa hiyo hapo katikati, kutoka kwa mnenaji kwenda kwa msikilizaji, hapo katikati ndipo muujiza ulikuwa unatendeka.
Amen.
Wanasikia, wanashangaa matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Hakukukua na lugha ya ambayo mtu ananena alafu msikilizaji asisikie. Jambo jingine, popote ambapo lugha ilikuwa inanenwa kwa namna hii, palikuwa na watu wengi wa jamii mbalimbali, na ilifanyika hivyo ili kufikisha ujumbe, ile message iweze kufika kwa watu ili wapate kupata nini? Ujumbe. Hawakuwa tu watu wa aina moja kama hivi tulivyo, tunajua wote Kiswahili hapa, tunajua. Na hata kama hapa pangekuwepo na mtu labda mgogo ambaye yule babu kabisa hawezi Kiswahili, ili afikishiwe ujumbe lazima awepo anayetafsiri kutoka Kiswahili kwenda Kigogo, ili huyu babu afanyeje? Asikie. Vinginevyo basi au amekuja Roho Mtakatifu ata awezeshe yale maneno basi ya neno Kiswahili, alafu ye asikie kwa lugha nani? Kwa lugha yake. Je, wasikilizaji wa wale mitume walisema nini? Je, walielewa nini? Hebu turudi hapa Matendo 2 na ule mstari wa 6, alafu tutaenda wa 12. Turudi tena hapo, kuna kitu fulani nataka tuweze kukaza hapo. Matendo 2:6, alafu tutaenda wa 12.
Neno linasema, basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ndio. Ndio. Wakashikwa na fadhaa. Kila mmoja anasikia wakisema kwa lugha yao wenyewe, sio kwa lugha mpya. Ingekuwa lugha mpya hawangesikia. Walisikia kwa lugha yao wenyewe.
12. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
Ndio. Ndio. Wakashangaa, hivi maana yake ni nini mambo haya? Mbona sio kawaida? Inakuwaje? Wanaulizana mpaka wengine wakawa wanasema jamani, hao watu ama ina maana wamefanyaje? Wamelewa au wamefanya? Watu wanasema hizi ni saa 3 za nini? Ni mapema kabisa, haiwezekani jambo hili kwamba wawe wametumia kilevi. Ni nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yako, na ndipo ahadi ya Roho Mtakatifu ilitimia makusudi yake ili ujumbe wa neno la Mungu uweze kwenda. Kuna kitu fulani ambacho Mtume Paulo sasa alikuja kuongea kwa Wakorintho wa kwanza 14 na ule mstari wa 19. Je, kanisa Tunene kwa lugha gani? Tunapokuwa kanisani tunapaswa kuzungumza ama kunena kwa lugha ipi? Wakorinto wa kwanza 14 na ule mstari wa 19, neno la Bwana linasema
Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine, zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha.
Ndio. Kumbe unapoingia ndani ya kanisa, ninapoingia ndani ya kanisa ni afadhali kunena maneno mangapi? Matano, yani maneno machache kuliko kunena maneno elfu, maneno mengi yasiyofanyaje, yasiyoeleweka. Sasa kitu ambacho leo kinashangaza katika ulimwengu wetu wa Kikristo, kumekuwa na aina ya uvuvio wa roho anayeingia na kutufanya kuzungumza, na hiyo lugha inayozungumzwa sasa mzungumzaji haelewi na wasikilizaji hawaelewi, na hakuna mfasiri anayeweza akaelewa hiyo lugha inazungumzwaje. Kwa hiyo anasema ni afadhali kunena maneno machache kuliko kunena maneno elfu yakiwa hayaeleweki. Haina maana. Mungu anatuelewesha, anataka tujue. Lakini hakuishia hapo. Mtume akatoa utaratibu sasa. Akatoa nini? Utaratibu wa namna ya kunena ndani ya kanisa. Nao ni huu hapa, Wakorinto wa kwanza 14 fungu lile la mstari wa 27. 14:27 anasemaje?
Neno linasema,
Linasema
kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri
Ndio. Aha. Aha. Kumbe kama mtu ananena ndani ya nini? Ya kanisa, wanene wawili wawili ama watatu na si zaidi ya hapo.
ya kanisa.
Ikisha kuwa zaidi ya hapo, tunaelekea wapi sasa? Kwenye machafuko. Tena nasema wapewe zamu. Huyu ananena anatulia, huyu atafsiri. Kama kuna na lugha nyingine, na huyu tena anyamaze, na yule atafsiri. Tunarudi kwa huyu wa kwanza. Tunaenda hivyo zamu kwa zamu. Na kwa kufanya hivi lengo ni nini sasa? Ili kuleta utaratibu wa namna ya kuzungumza. Na ndio maana mnashuhudia kuna mikutano mingi leo au kuna viongozi mbalimbali wakitoka huko nje wamekuja hapa, wanakuja kutuambia mambo fulani, aidha anaongea kwa lugha ya kwao, lazima awepo mtu wa kufanyaje, wa kutafsiri. Huyu anaongea, huyu anatafsiri, ili sisi wa Tanzania tusikie. Na ndio Paulo anazungumza hili, maana aliona tayari kuna dalili ya upepo umeanza kuingia kwa vazi la uvuvio wa roho. Huyu roho asiye na nini sasa, hana utaratibu. Mtu anaongea na kanisa zima linainuka na kuzungumza lugha haieleweki, anayeongea haelewi, na wasikilizaji sasa inakuwaje? Hebu tuone mtume kuna kitu kingine anaendelea kukizungumzia hapo. Asipokuwepo mtu wa kufasiri, mtume anasema nini? Sikiliza sasa. Kama hata kuwepo mtu wa kufasiri, mtume anasema mstari wa 28, fungu la 28 anasemaje?
Lakini asipokuwepo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu.
Ndiyo. Aha, kwa kuwa Mungu yuajua lugha zote zinazonenwa hapa duniani, zote unazozielewa wewe, iwe ni lugha ile ya kienyeji kabisa. Ukiingia katika roho unazungumza na mbingu, iwe kwa kutamka au kwa kunong'ona ama kwa kuomba kimoyo, moyoni mwako, Mungu anafanyaje? Anasikia. Kwa hiyo kama hayupo mtu wa kutafsiri, huyo mtu asinene ndani ya kanisa, anyamaze au aombe peke yake, maana anaongea na Mungu anayesikiliza, yani anayemsikia kwa lugha hiyo, lugha ya kwake. Sasa hebu nenda, kuna kitu fulani ambacho hapo mtume anataka tuelewe. Fungu la 23 anasema nini? Fungu la 23 hiyo hiyo, Wakorinto wa kwanza 14:23
Neno linasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
anasema nini? Ikiwa kanisa lote sasa limepokea nguvu na kurukaruka na kuhangaika na kunena kwa lugha ya hizo lugha za ambazo hazina mfasiri wala hazieleweki. Sasa akija mtu mjinga, yani asiye na elimu ya mambo ya kiroho, akatazama, Biblia inasema je? Inasema hawatakuwa watu gani? Mna nini?
Na wazimu.
Mna wazimu. Haya ni maneno yapo kwenye Biblia kwamba kama lugha inayonenwa kanisa lote limepokea nguvu, linanena, lugha haieleweki. Sasa akiingia mtu asiyejua atajifunza nini? Atajua kwamba mnafanya nini na hiyo lugha imetoka wapi? Sikiliza, katika ulimwengu huu umevamiwa katika, na ndio maana waimbaji waliimba hapa kwamba siku hizi za mwisho tutayaona nini? Maajabu ambayo pasipo kusimama imara yatasomba watu wengi sana. Na anasema yumkini hata walio nani? Hata walio wateule.
Teule.
Sasa hii nguvu ya kimiujiza inayofanyika leo vile vile kwa vazi la Ukristo, kwa vazi la miujiza, leo hii kumekuwa lazima utofautishe kati ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakafujo. Ni vitu viwili tofauti. Kuna Roho Mtakatifu na Roho namna gani? Mtakafujo. Huyu Roho Mtakafujo anapokuja sasa ndipo anapandikiza watu wanapata nguvu na kusisimka na kuanza kuzungumza. Kanisa lote ni kelele, hakuna mtu ana tafsiri, hakuna mtu anaelewa. Na ukiuliza, rafiki, ulikuwa unazungumza, anasema muda huu nilikuwa nimezama katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa katika ulimwengu wa roho mtu mwingine akasema, hapo nilikuwa naongea lugha ya malaika. Lakini ukisoma maandiko matakatifu yanaonesha kitu kimoja, ni hivi. Kuna mtu anaitwa Zakaria. Malaika alikuja kumletea habari njema ya kwamba mke wake Elizabeti atafanyaje? Atapata mtoto.
Atapata mtoto
Na kwamba atapata mtoto. Huyu jamaa wanajadiliana na malaika, wanaongea, wanaelewana. Huyu bwana anamwambia malaika, je, hivi inawezekana kweli jambo hili? Manake wanajibizana, wanaelewana. Anamwambia ndio, utapata nani? Mtoto. Anaomba na ishara, nataka ishara ili nijue kwamba wewe umetoka kwa nani? Kwa Mungu, unaniletea hizi habari. Nataka nini? Ishara. Akasema, unataka ishara? Ishara ni hii, hutazungumza mpaka mtoto atakapofanyaje?
atakapozaliwa.
Atakapozaliwa. Wametazamana, wanaongea, wanaelewana. Ukienda pia kwa wakati Samson anazaliwa, hali kadhalika ujumbe ulikuja, wanazungumza, wanaelewana kwamba usile kitu chochote, wala usinywe wala kileo wala vyakula najisi, maana unabeba chombo kitakatifu nitakachokitumia kwa ajili ya kazi yangu. Wanazungumza, wanaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa hizi lugha ambazo zimevamia ulimwengu wa Kikristo ya kwamba ni lugha ya malaika. Malaika mbona wakija wanazungumza tu, waliongea na watu wa Mungu zamani, walielewana. Hizi ni lugha zilizotoka wapi? Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza. Neno linasemaje?
Linasema, wapenzi, msiiamini kila roho,
Wapenzi, msiziamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho
mzijaribu kwanza hizo roho
kwamba zimetokana na Mungu,
kwamba zimetokana na Mungu.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kumbe duniani wametokea manabii wa nini sasa?
Wa uongo.
Wa uongo, kwa vazi la Ukristo, kwa vazi la dini, na Roho Mtakatifu amewekwa kando, alafu amekuja roho mwingine, ndio yule nimesema pale mwanzo, mtakafujo, ameingia ndani ya watumishi, ndani ya nyumba za ibada. Watu wanapagawa na kurukaruka na kugaragara, wakidhani kwamba wamepokea roho namna gani? Roho Mtakatifu anasema zijaribuni hizo roho, maana wako manabii. Na sasa hivi nataka nikwambie, yuko Roho Mtakatifu anayetoka kwa Mungu anakuja kwa watu wake, lakini yuko roho mwingine anatoka Nigeria. Habari ya jioni ya leo, Nigeria kuna roho namna gani? Anaenda ananunuliwa, analetwa hapa, halafu anakuja kufanyiwa miujiza wapi? Kwenye nyumba za nini? Za ibada. Ndio unaona kwamba vitu vinachukuliwa, hata hizi leso hizi ambazo tunatembea hizi, watu zinafanyika kwenye namna ya miujiza. Leso ikirushwa hivi wote chali duri kule chini wote, na wanapodondoka lazima uangukie namna hii. Watu wanafanyaje?
Wanadondoka. Na mimi nawaambia hivi kwamba njoni kwenye mikutano hii, unasikia neno la Mungu, hakuna mtu hata kama mtu ataonekana na mapepo, tunaomba kwa jina la Yesu, yakiondoka umefunguliwa, uko huru, hamuna kuangushwa angushwa mara kwa mara.
Amen.
Ile ni aina ya Roho Mtakafujo na sio Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Jioni ya leo naomba nikwambie jambo moja. Lazima uelewe utaratibu wa Mungu, kwamba Mungu wetu ni wa nini sasa? Ni wa utaratibu. Lakini hizi roho zimetoka wapi sasa? Hebu tuulize Biblia. Wewe Mungu tuambie, hizi roho ambazo zimevamia ulimwengu wa Kristo leo zimetoka wapi? Ufunuo 16:14. Ufunuo sura ya 16 na mstari wa 14. Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
linatuambia nini?
hizo ndizo roho za mashetani,
Hizo ndizo roho za nani?
za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Zinafanya nini? Hebu sikiliza. Vyura wanavyoongea kule mtoni, huwa unaelewa wanasemaje? Kwamba huo wimbo wanamaanisha nini? Unaweza ukatutafsiria kwamba wanamaanisha nini? Kwa hiyo hizo lugha nasema hizo ndizo roho za nini? Za mashetani, zimekuja katika ulimwengu wa Kikristo na kuvamia nyumba za ibada na kuleta misisimko na kila aina ya miujiza. Hizo ndizo roho zilizopandikizwa kwenye maji. Watu wananunua maji, watu wanapewa sijui mafuta, watu wanakanyaga mafuta, yani kila aina ya vituko vinafanyika leo. Na watoto wa Mungu wanaopenda miujiza ndio wanakimbilia huko kwamba hii ndio yenyewe. Hapa ndipo penyewe. Na wakati huo wanasema lazima mtu ajiulize hizi roho ambazo zinatumika leo, na huku ikiwa iko moja ya kweli ya Mungu imefanyaje? Anasema msiziamini kila roho, bali zijaribuni kwamba zimetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho wa Mungu anapoingia kwa mtu, mnapozungumza mnaelewana. Anaongea, wasikilizaji mnaelewa, lakini ile roho inayokuja na kuanza kuzungumza, ukiuliza ulikuwa unaongea nini, mtu haelewi. Hivi hata hapa nikianza nikisema ni nene hapa, hebu nikaanza hivi rori shapa kababa rori shanda raba shika. Haya, nimesemaje? Naomba mnisaidie, hapo nimesemaje? Hii ndio aina ya lugha ambazo zimevamia ulimwengu wa nini sasa? Wa Kikristo. Anasema hapo nilikuwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Hiyo lugha iko wapi? Sikiliza, mtu mmoja akanambia, mwinjilisti, lugha zinazonenwa leo makanisani, wakati nilipokuwa nafanya mambo yangu kwa njia zile za kienyeji, niliwahi enda kwa mganga mmoja, baadhi ya maneno yanaendana kabisa kabisa vile vile na zile lugha ambazo zinanenwa wapi? Kwenye nyumba za nini? Za ibada. Ni maneno fulani, yani yanatokea tu hapo, rada shaka baba roba roba, yani hakuna neno unatoka hujaelewa hata neno moja. Na Mungu anasema anene mmoja na mwingine atafsiri maneno yaeleweke. Kumbe ulimwengu wa sasa tumevamiwa, ameingia roho wa ibilisi, pepo mchafu, na amevamia watu. Nasikia kizunguzungu hapo, unadondoka, unagaragara, nguo zinafunuka huko na huko, watu wanapiga ngumi mpaka makanisa kuta vioo vinapasuka. Asema huyo yuko katika ulimwengu wa roho. Ndio unakuta watu wanajazwa roho huyo na kurukaruka na kucheza mpaka yani mtu na sasa hivi katika ulimwengu wa Kikristo kuna aina ya uchezaji umeingia. Mzee mmoja wa Kilutheran, mzee wa zamani sana, amenambia hivi karibuni, anasema, mtu wa Mungu, ninajaribu kufikiri ya kwamba hali inavyoenda tumefika pabaya. Anasema tumefika pabaya, maana ni afadhali wale waimbaji. Alitaja waimbaji wa muziki fulani wa zamani sana, sijui nini jazz, otu jazz, sijui nini, akataja yule mzee. Anasema wale wanacheza kwa busara kuliko kucheza tunakocheza wapi? Kanisani. Lakini swali lingine, sikiliza, nyimbo ni ibada, maombi ni ibada. Unapokuwa katika maombi ni ibada kwa Mungu wako. Unapoenda unapozungumza katika maombi yako, unatakiwa ule kwamba unazungumza na mbingu, lazima uongee kwa heshima, kwa kicho, kwa nidhamu na adabu. Wako watu wangapi hapa? Nyie wakina mama mlioko hapa, hebu nianze na wakina baba. Wewe baba unaenda kwa mama, kwa baba na mama mkwe waliokupa mke wako huyo, na mke wako ni mjamzito.
Sasa unaenda kutoa taarifa, jamani, mke wangu tayari anaumwa, hata kama sio matatizo ya uzazi, ila tu anaumwa. Unapeleka taarifa. Unafika pale nyumbani, unapopeleka lile ombi lako, unafika unafanyaje? Unafika unakaa au unafika unaanza kuruka kwamba mke wangu anafanyaje? Anaumwa. Unafika unafanyaje? Ndio leo ndani ya nyumba za ibada unaona aina ya kurukaruka, makelele na kucheza, eti tumchezee Yesu. Ni Yesu wa aina gani huyo anayechezewa kiasi hiki? Ukweli wa Mungu umeletwa hapa ili watu waweze kuelewa. Sikiliza, kule mbinguni malaika wanaimba, wanashangilia usiku na mchana, wanaponyanyua mbawa zao wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wananyanyua mbawa zao, wanafunika nyuso zao, wanataja jina tukufu, jina la Mungu Mwenyezi astahilie kuabudiwa. Yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni jina kuu kuliko majina yote. Hao ni malaika. Wewe unayelukaluka hapa duniani na kucheza kiduku na singeli kanisani ukiwa umepokea huyo roho, ni roho wa aina gani? Na wauliza maswali, huyo roho anayekupa ujasiri wa kucheza mbele za nani? Niulize swali lingine. Umeibiwa hapo nyumbani, umebomolewa duka lako, umeenda polisi. Na unapofika polisi unaenda kueleza shida yako. Je, unapofika pale mapokezi, unafika kwa style gani? Unanyanyua mguu na kukunja kiduku kwamba jamani askari mwenzenu nimeibiwa? Au unaongea na polisi ukiwa umetulia? Watu wananyenyekea kwa wanadamu wenzao. Watu wananyenyekea wanapopeleka shida zao katika vituo vya usalama. Lakini wanapofika kwa nyumba ya ibada kanisani, ndipo mahala pa kucheza kila aina ya miziki, kila aina ya kuruka, kila aina ya kucheza, wakiwa wamejazwa na nguvu ya huyu roho. Neno la Mungu liko wazi, Isaya 8 mstari wa 20. Isaya 8 mstari wa 20 nasema, na waende kwa sheria na nini? Na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana nini? Asubuhi. Ikiwa huyo roho ambaye amejaza na kutenda miujiza anakataa amri za Mungu kwamba amri hazipo, anasema kwao hapana asubuhi. Ukishasikia asubuhi, maana yake hakuna wokovu, hawaokolewi, haingii mtu mbinguni. Lazima waende kwa sheria na nini sasa?
Na ushuhuda.
Kwa sheria na ushuhuda. Lakini pia Mungu anatuonya, anaonya nini msomaji? Korinto wa kwanza ile 14 fungu la 32 mpaka 33. Wakorinto wa kwanza 14:32 mpaka 33. Anasema nini?
Neno linasema,
Linasemaje? Anasemaje hapo?
inasema, na roho za manabii huwatii manabii.
Roho za manabii lazima ziwatii manabii walimopita zamani. Walipita wapi? Roho wa nabii wa leo hawezi kumpitisha nje ya wale manabii wa zamani walimopita.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Kumbe Mungu wetu si Mungu wa machafuko, si Mungu wa kurukaruka, wa kumkatia kiduku na singeli kanisani kwa uwezo wa vazi la Roho Mtakatifu. Mungu wetu wa mbinguni, Mungu muumbaji, si Mungu wa machafuko.
bali wa amani.
Mungu wetu ni wa amani.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Kumbe makanisa yote ya watakatifu yanamwabudu Mungu, wanaimba kwa utulivu, kwa heshima na adabu na kicho. Vile umeona kwaya inaimba hapa. Hapa pangekuwa ndio ile nani hapa, mngeshangaa hapa vumbi la kutosha kabisa, maji yanamwagwa usiku na mchana. Maana watu wanafanya vitu vyao hapa. Watu wanakatika. Lakini hata hivyo watu wa Mungu, hivi ni kweli ni lazima mziki, hii dansi ambazo tunazifanya leo kwenye nyumba za ibada, mziki sio lazima uchezee kanisani. Waweza ukaenda ukajiunga na ya moto bendi, kwani kuna shida gani? Haleluya. Kanisani ni mahala pa ibada. Neno la Mungu linasema Bwana yuko ndani ya hekalu lake, dunia yote inyamaze kimya.
Kimya
Ni mahala ambapo pa uponyaji, ni mahala ambapo. Na hata hivyo mtu mmoja akanambia, mwinjilisti, mimi niko kwenye hizi nyumba za ibada ambako tunacheza, lakini huwa najaribu nijitahidi kucheza nashindwa. Wanajaribu waniambie wewe huna roho, wananiombea nipokee roho nicheze, nashindwa. Nikamwambia kataa kabisa, hiyo sio kazi, wewe ndio roho wa Mungu amekuzuia usipokee mapepo hayo. Maana Biblia iko wazi kwamba hizo ni roho za nini?
za mashetani.
Za mashetani zifanyazo ishara.
Na maajabu kwa ajili ya kuwakusanya watu katika siku kuu ya vita ya nini? Ya Mungu Mwenyezi. Wako katika pambano. Kaa chonjo mteule, maana tuko katika wakati wa hatari. Yohana wa kwanza 2 fungu la 3 mpaka la 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 4. Dunia ya sasa imekumbwa na wimbi la aina ya miujiza ambayo Ibilisi aliitumia katika ushirikina kwenye vibanda vya uaguzi. Leo imehamia kwenye dini. Leo imehamia kwenye nyumba za nini sasa? Za ibada. Watu wanatumia aina mbalimbali za kila ujanja unaofanyika kwa ajili ya kununua vitu, maji. Na watu sasa hivi, mtu mmoja akasema nina wasiwasi hata kula kwenye migahawa huku mtaani, watu wanapewa maji huko, wanaenda naweka kwenye wali, eti tuwe tunaenda kula maana mna upako kwenye wali. Shetani ni wa ajabu, amedanganya watu. Mama moja ni tajiri kabisa, yuko hapo Mafinga, amenunua yale maji, jamaa amechukua makatoni ya maji, amejaza kanisa hapo mbele hapa pamejaa maji. Zile chupa za 500 500, yeye anauza 1500. Ukipa anasema nimeombea upako, wewe kamimine kwenye maji ya kuoga, kwenye matengi ya maji, nimeshaweka upako humo. Unaenda kufanikiwa, unaenda kutajirika, unaenda kupata kila aina, unaenda kufaulu mitihani, unaenda sijui kufanyaje, biashara zako zitaenda. Maji ya Kilimanjaro. Jamani, Mungu atusaidie.
Amina.
Mafanikio hayaji kwa ajili ya miujiza ya maji na vitambaa na makukanyaga mafuta. Mafanikio yanakuja mtu anakaa na kuweka mikakati yake na kufanya kazi za mikono ziwe za ofisi kwa maombi yaliyo imara kwa Mungu aliye hai.
Amina.
Na hapo ndipo watu wamebweteka, anakaa anashindwa kufanya kazi. Na nanunua maji ili nikachanganye ninywe nipate ajira. Utakesha sana. Utangoja sana hiyo ajira kwa kunywa maji. Andiko linasema nini? Yohana wa kwanza 2:3 hadi 4.
Neno linasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Linasemaje? Ndio.
Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Ndio. Kumbe na katika hili twajua kuwa tumemjua, tunampenda Yesu ikiwa tunazishika nini? Amri zake.
Amri zake.
Sasa hapa kwenye miujiza, ukienda kwenye amri ya 4 ile tulisoma jana na juzi, amri ya 4, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hiyo ilikuwa ya Wayahudi, haipo sasa hivi, hiyo hamna. Haipo. Sasa nikasema amri ya Sabato na amri ya ndoa na sadaka vyote ni vya agano la nini? Vyote vilianzia wapi? Edeni. Mtu anaposema kwamba amri ya 4 haipo, aondoe ndoa isiwepo, kama na mke anaombe afukuze kuanzia jioni ya leo. Sadaka azuie zisiingie kanisani hapo. Hapo ndio utaelewa kwamba vyote ni vya agano la nini? La kale. Haleluya. Lakini kama hivyo vingine vyote vipo, lazima na amri hii iwepo. Anasema na mtu anayesema kwamba anafanyaje, na katika hili twajua kuwa tunampenda ikiwa tunazishika nini? Amri zake. Mtu akisema kwamba anamjua na huku hashiki amri zake, huyo ni muongo. Ndio tukasema ni mdesi, wala kweli haiko ndani yake.
Yake.
Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anatuita, anataka tutoe kwenye utumwa, anataka tutoe kwenye ushirikina wa kisasa uliovamia watu. Mazingaombwe yanafanyika kwa dini, kwa vazi la Ukristo. Maana yeye mwenyewe anasema si ajabu, yeye mwenyewe hujigeuza afanane kama malaika wa nuru. Yaani anachofanya, lile blanketi analigeuza la giza lije kwa jina la nini sasa? La dini. Ndio unaona hivi leo na watu katika kizazi hiki wanapenda miujiza kuliko kitu kingine kiwa chochote. Yaani mtu akija hapa na miujiza, hata kama taanzisha ibada ya kuabudu kichwa chini miguu juu, waumini atapata. Na vile unaona kuna baadhi ya imani zinazimishwa leo, wanaanzisha mpaka kujaribu kuabudu uchi, kwa sababu watu wanafuata miujiza na watu wanaenda. Hiki kizazi ni kizazi kinachotaka miujiza, hakitaki kujifunza kujua kweli. Na mimi nawaambia watu wa Mbuyuni, angalia mahala ulipo, soma neno la Mungu, omba Mungu akusaidie. Acha kuketi tu kwenye kusikia, kusikiliza na kuketi kuangalia tu mambo mbalimbali katika mitandao yanayorushwa ya usanii.
Zama kwenye neno la Mungu na maombi, ndipo usalama wako na wokovu wako ulipo. Vinginevyo utakwenda na maji. Vile Yesu unaona anasema yumkini hata walio wateule watafanyaje? Wataenda. Si vile uliona Loliondo walienda watu. Walienda, zilikopwa nauli kwenda kunywa nini sasa?
Kikombe.
Kikombe. Tuko wakati wa hatari sana. Mungu anatupatia wito jioni ya leo. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 20, tulisoma fungu hili hata jana. Ufunuo, fungu langu la mwisho, Ufunuo 3 na ule mstari wa 20. Anasemaje? Kuna kitu hapo Yesu anataka kusema.
Neno linasema, tazama, nasimama mlangoni, nabisha.
Linasema nini? Ndio.
Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami.
Ndio. Yesu anabisha mlango, anagonga kwa watu wa Mbuyuni, aingie ndani ya mioyo yao, waondoke kwenye utumwa, kwenye mavazi ya Ukristo. Huku ndani yake ni miujiza inayofanyika kinyume na Roho wa Mungu, inafanyika na Roho Mtakatifu. Leo wanataka wajulishe watoto wa Mungu ili kwamba msimame imara, mkamtumikie Mungu, mkamwabudu katika roho na kweli. Acheni kudanganywa. Lugha zisizoeleweka hazijatokana na Mungu, zimetokana na mapepo yale mashetani waliofukuzwa mbinguni, ndio wanafanya miujiza sasa. Ndio unaona sasa hivi tunasumbuka hayo mapepo na kila kitu yananena, yanaongea, ni vurugu kila kitu. Mungu anataka watoto wake waokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa umenielewa jambo hili jioni ya leo, waimbaji wanapokuja namna hii wanatuletea wimbo kwa namna ya pekee sana. Leo ninataka nifanye wito wa pekee. Tunapoenda kusikiliza ujumbe huu, ninaomba wote tusimame, na tunapopiga hatua kuja hapa mbele, wote kama tulivyo, tunahitaji kujitoa mikononi mwa Mungu. Shetani ametuchezea kiasi cha kutosha. Tuko kwenye nyumba za ibada, huko huko adui anakuja bila hata kukaribishwa, yeye anakuja. Tulishaona alipofukuzwa kule mbinguni, akashuka na jeshi lake lote, anaingia mahala popote, kanisani, nyumbani, mahakamani, popote anaingia kuingiza vituko vyake, anaingiza upagani wake, anaingiza ushirikina wake. Mungu amekusudia watu wake wapate kuokolewa. Hebu tembeeni mlioko huko, njoni huko mbele, wote kwa pamoja. Wote mlioko huko nyuma, tembeeni muje. Tunaenda kujiweka sasa wakfu mikononi mwa Mungu jioni leo. Mungu anataka tujue siri hii. Tumedanganywa, tumenunuliwa vya kutosha. Mungu anataka tutoke kwenye vifungo hivyo, tukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana wabariki sana. Karibuni waimbaji. Njoni wote, wale mlioko mbali njoni. Mje, sogeni kabisa huko mbele, tunahitaji kujiweka mikononi wote kama tulivyo, njoni ili Bwana tuweze kujitoa mikononi mwa Mungu.
Ewe uliyesumbuka kutafuta msaada, sikia habari, Yesu apita leo. Ewe uliyesumbuka kutafuta msaada, sikia habari njema, Yesu apita leo. Yesu anapita leo, njooni leo, mkimbilieni leo, asikupite leo. Yesu anapita leo, njooni leo, mkimbilieni leo, asikupite leo.
Unapotafakari ujumbe huu, ni Yesu anakuita utoke kwenye madanganyo ya shetani. Yesu anakupenda, anakujali, na ndio amekuletea ujumbe huu ili uweze kugundua hila za mwovu Utoke mikononi mwa Ibilisi ukajitoe kwa Yesu.
Ni Yesu mwenye upendo anayepita leo, mponya roho na mwili. Yesu apita leo. Ni Yesu mwenye upendo anayepita leo, mponya roho na mwili. Yesu apita leo. Yesu anapita leo, njooni leo, mkimbilieni leo, asikupite leo. Yesu anapita leo, njooni leo, mkimbilieni leo, asikupite leo.
Ninaona watoto wa Mungu mkiendelea kutafakari ujumbe huu, amini ni Mungu ananena na wewe unapoendelea kufanya maamuzi katika maisha yako ili umpe Yesu moyo wako.
Na yule aliyechoshwa na mizigo ya dhambi, rehema inamwalika. Yesu apita leo. Na yule aliyechoshwa na mizigo ya dhambi, rehema inamwalika. Yesu apita leo. Yesu anapita leo, njooni leo, mkimbilieni leo, asikupite leo. Yesu anapita leo, njooni leo, mkimbilieni leo, asikupite leo. Yesu anapita leo, njooni leo, mkimbilieni leo, asikupite leo. Yesu asikupite leo. Yesu asikupite leo. Yesu asikupite leo.
Bwana awabariki waimbaji kwa wimbo mzuri unaotoa wito kwa watoto wa Mungu ya kwamba wajitoe leo kwa Yesu, wasisite, maana tuko wakati wa hatari. Somo la leo linatuonyesha kwamba katika hali ya kawaida ambapo wanadamu wanatamani kuona miujiza ikitendeka kwenye maisha yao, shetani akaingia hapo, amepandikiza miujiza bandia. Mazingaombwe leo tunayashuhudia kwenye nyumba za ibada, na wanadamu kwa kuwa tunapenda hiyo, ndio tunadhani kwamba ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kaa chonjo jioni ya leo, Mungu anakutoa katika hali ya vifungo vya utumwa ili utoke ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Jioni ya leo mwambie Yesu, naomba unisaidie Inawezekana nimehudhuria sana katika nyumba hizi za ibada ambapo kuna aina ya miujiza, unenaji wa lugha isiyoeleweka, hakuna anaye tafsiri, hakuna anayeelewa. Haijatokana na Mungu. Biblia imeshaonyesha wazi utaratibu wa kunena kwa lugha tangu zamani. Mitume walinena lugha ya kwao, wale wageni wakaelewa kwa lugha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili somo likufanye leo ubongo ufunguke na hatimaye Mungu aingize kitu kipya ndani yako. Unapoenda kufanya maamuzi, umwambie Yesu, yatosha sasa. Ninahitaji nifanye ibada mahala ambapo ni sahihi, ambapo watu watakuabudu katika roho na kweli. Wakati mtumishi wa Mungu Butoto hapo atakuwa naomba, ataenda kutuweka mikononi mwa Mungu, ya kwamba wale wote ambao tunatamani kuzaliwa upya, tunatamani kukua katika neema ya Mungu, na wakati huu tunapoenda kuomba, hebu mwambie Yesu, mimi kati ya wale ambao watakuwa sehemu ya kuokolewa na kuingia katika ule ufalme wako, hebu na mimi niwemo, nisibaki njia panda, hebu niwepo, na kuanzia leo jina langu liwepo katika vile vitabu vya wateule wako. Mwambie hivyo wakati mtumishi wa Mungu anaomba. Karibu.
Bwana asifiwe. Huenda jioni ya leo kabla tunapohitaji kuomba, na wewe unasema maisha yangu yote kwa kipindi ambacho Mungu amenipa kuendelea kuishi katika ulimwengu huu, ninatamani niyatoe kwa ajili ya Kristo. Nimekuwa nikiendelea kusikiliza katika mikutano hii, ninatamani siku moja niyatoe maisha yangu, yeye aliyeniumba ajue namna ya kuyafanyia kazi. Ikiwa ni wito wako jioni ya leo tunapokwenda kuomba, ninakusihi unyooshe mkono wako juu. Umesikia mafundisho haya kwa kipindi kirefu, umeendelea kufuatilia mikutano hii toka ilipoanza.
Ndio.
Yako maneno mengi ambayo Mungu ameendelea kunena nawe, na hatimaye umefikia hatua unasema licha ya kwamba bado naendelea kujifunza, lakini kwa yale ambayo nimeyasikia yatosha, ninatoa maisha yangu kwa ajili ya Yesu. Na unasema, Yesu, jioni ya leo ombi hili linapoombwa naomba lisinipite. Ninakuomba unyoshe mkono wako tunapokwenda kuomba sasa.
Nyosha mkono mtumishi wa Mungu, usiogope.
Nyosha mkono popote pale ulipo. Huenda unasikia sauti kutoka katika jumba lako.
Bwana wabariki.
Inawezekana umekaa nyumbani au maeneo fulani, na unasema, Bwana, ninatamani maisha yangu niyatoe kwa ajili yako. Yatosha hayo niliyoyajua, sikuyajua haya, na leo nimejua kitu. Bwana, tenda jambo katika maisha yangu. Ninakushukuru mpendwa wewe uliyenyosha mkono, na sasa nakwenda kuomba. Je, yuko rafiki mwingine anayesema jioni ya leo, hata kama maisha yangu yatakoma sasa, Bwana apokea roho yangu? Kama yuko mwingine, nakusihi endelea kunyosha mkono wako. Bwana akubariki mpendwa. Bwana akubariki mama. Je, yuko mwingine sehemu fulani? Baba na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, watujua jinsi tulivyo wadhaifu. Watoto wako jioni ya leo wameinua mikono yao juu, wakikutazama wewe muumba wao.
Amen.
Wamesema imetosha, japo hawajajua mengi, lakini kwa haya walioyajua na kwa maisha yao uliowapatia kwa kipindi chote walichoendelea kuishi katika ulimwengu huu, wanasema hakuna kingine cha kutumaini isipokuwa wewe Yesu.
Amen.
Ninakusihi Baba wa rehema, Mungu wa pekee, ninakusihi pokea maisha yao kuanzia sasa.
Amen.
Na kwa sababu wamekubali, wakainua mikono yao juu na wakayatoa maisha yao kwako, kuanzia sasa wakapigwe chapa yako katika maisha yao. Bariki familia zao, bariki nyendo zao, waweke wigo wa ulinzi wako wanapokuwa katika bonde la kukata shauri. Siku moja watakapodhihirishia ulimwengu kwa njia ya kuyatoa maisha yao kwa ubatizo, itoshe kuleta faraja na furaha kwa wote watakaowatazama.
Amen.
Na Baba, kama kiko kizingiti chochote kinachomzuia mpendwa yule, kinachomzuia kaka yule, kinachomzuia dada yule, na yule mama pale bado anaendelea kuwaza, ninakusihi Yesu jioni ya leo itoshe kumfanyia badiliko. Na Baba, nenda pamoja nao sasa, wabariki, watunze, wabebe mbawani mwako. Kweli yako ikadumu katika maisha yao daima, siku zote za maisha yao.
Amen.
Bariki mtumishi wako ambao umeendelea kumtumia katika viwanja hivi. Bariki kwaya ambao wameendelea kutoa ujumbe kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Na neema yako ikae pamoja nasi. Ndivyo tuombavyo tukiamini katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila nafsi inayoamini na iseme amina.
Amen.
Bwana awabariki.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.